Waswahili wanasema inapoanguka mibuyu milimbolimbo inachipuza. Kwa hiyo ujumbe huo tumeupata sisi vijana kwamba sisi ndio tunaotegemewa tutakaochipua mara yamkini ile migomba mizee itakayoondoka. Kama pia Chinua Achebe aliwahi kuuliza swali, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Kwa hiyo sisi tunategemea nyinyi ndio, you are the young suckers. Ninyi ndio miche michanga itakayochipukia baada ya ile mizee kuondoka. Safari ya kiongozi wetu imefika kaditama. Kama ni utenzi, utenzi ule umefika kaditama, umefika tamati. Sasa sisi tunaweza kusema yale aliyoyafanya katika taifa hili la Tanzania. Lakini kama ilikuwa tuulize, siku wewe ukiondoka mwanakwetu, ungependa watu waseme nini? Ungependa watu wazungumze nini katika maisha yako mara baada ya kuwa umeondoka? Labda Mola alikupa miaka 50, labda miaka 60 ama miaka 70. Sasa umefika kaditama tamati, ungetaka watu waseme nini juu ya wewe? Na hilo ndio mwanzo kabisa wa somo la uongozi. Wanasema leadership is about leaving a legacy, kuacha alama katika jamii yetu. Uongozi ni hamasa njema. Sasa sijajua kama project inafanya kazi au la. Ningependa pia ningeonesha baadhi ya picha, lakini kama haifanyi kazi haina shida. Kwa hivyo tunasema kwamba uongozi, kama nikitumia lugha ya Kimombo, nasema the capacity to influence people to do something which is beneficial in the community. Uwezo wa kuhamasisha watu kufanya jambo lenye tija, huo ndo tunasema uongozi. Kwa hiyo utaona kuna maneno makubwa matatu katika maana ya uongozi. Jambo la kwanza ni uwezo. Jambo la pili wa kuhamasisha, hamasa, na jambo la tatu ni watu. Uongozi haukamiliki bila watu, tunatumikia watu. Leo hii mtagundua kwamba imepita miaka mingi sana tangu ambapo ameondoka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini mchango wake katika jamii na hamasa yake katika jamii bado ipo hadi leo hii. Na ni juzi tu hapa, sijui kama ninyi mna habari, kimezinduliwa kitabu kinaitwa Jamhuri ya Plato. Kile kitabu naambiwa Mwalimu Nyerere wakati yuko St. Thomas kule Uingereza, siku zake zimebaki kuwa chache, alikuwa anamalizia kukiandika hicho kitabu kinaitwa Jamhuri ya Plato. Ndio tafasiri na kitabu cha mwisho ambacho Mwalimu Nyerere amefanya akiwa hai, na hatutoweza kuja kusoma tena maandiko ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kile ndio ilikuwa kitabu chake cha mwisho. Kinatoka katika kazi mashuhuri ya Plato inaitwa The Republic. Sasa Mwalimu Nyerere akatumia muda wake akakitafsiri kile kitabu kutoka kwenye Kiingereza akaleta katika lugha ya Kiswahili, na mimi ninacho kile kitabu nakisoma nyumbani. Maana kwamba pia uongozi ni mchango mwema unaoutoa katika jamii, na ule mchango unaweza kukumbukwa miaka mingi mara baada ya wewe kuwa umeondoka. Na swali linafuata, umejiandaa kuacha mchango gani? Mchango mwema unaoweza kuuacha katika jamii na ule mchango ukakumbukwa kwa muda mrefu, hiyo ndo tunasema sehemu ya uongozi. Leadership is about making a contribution to humanity, to To the world and to people around you. Mtu mmoja anaitwa Horace Mann alishawahi kutoa kauli akasema, you should be ashamed to die before you make a major contribution to humankind. Yaani sisi sote hapa tunatakiwa tuone aibu kama siku ile tutakufa hatujaacha mchango katika dunia hii. Na kama kuna kitu binafsi nimejifunza katika maisha haya machache na katika mwendo huu wa kusafiri kwangu, kitu kimoja nimekigundua ni kwamba ni rahisi watu kukupuuza wewe kama mtu, lakini ni ngumu sana kupuuza mchango wako. People can ignore you as a person, but they cannot ignore your contribution. Sasa swali la fuata, what is your contribution? Mchango wako ni nini katika jamii? Siku moja nilikuwa namsikiza Profesa Palamagamba Kabudi anazungumza pahala, akasema neno ambalo likanitafakarisha. Akasema Mwalimu Nyerere amekufa lakini amegoma kufariki. Kuna maana kubwa sana katika kauli hiyo, maana kwamba Mwalimu Nyerere amekufa lakini amekataa kusahauliwa. Watu wenye mchango katika maisha na katika binadamu huwa hawasahauliwi, wanakufa tu, wanazikwa tu, lakini huwezi kuwasahau kwa sababu ya mchango wao. Mwalimu anasema nasi hata hivi sasa tunapofunua vitabu vyake tunamsoma falsafa zake, fikra yake, mtazamo wake, na ataendelea kusema na vizazi na vizazi na vizazi vinavyokuja. Watakuja watu mbalimbali, yamkini wakaondoka, lakini mwalimu atagoma. Kwa sababu gani? Mchango. Na ndio nasema uongozi. Uongozi ni hamasa njema unayoiacha kwa watu wanaokuzunguka. Na maada ya leo ni uongozi na maadili. Uongozi na maadili ndivyo vitu vitakavyokusaidia katika safari yako. Umeianza safari hii kama sehemu ya Seneti ya Dar es Salaam. Shauku yako ni nini? Raghba, wanasema raghba, interest. Maarubu, matamanio. Unatamani kuacha alama gani katika umri yenyewe ambao uko nao? Kwa sababu katika mwanzo wa safari ya uongozi ni lazima uwe na maono ama picha kubwa. Tunasema vision. Vision yako ni nini? Unataka ufanye nini katika jamii ya Watanzania? Kwa nini uko katika siasa? Lazima ujibu swali hilo. Kwa nini uko katika siasa? Unataka ufanye nini? Utaleta tofauti gani na watu waliotangulia? Au mwanetu wewe unatafuta cheo tu, unatafuta labda ving'ora tu, unatafuta kuheshimika tu. Zaidi ya hivi vitu unataka uache nini? Mchango, tunasema your contribution to mankind and to this society. Are you going to build more schools for people to read, for young men and women to grow? Utakwenda kujenga hospitali, utakwenda kuandika vitabu, utakwenda kupanda miti kama yule mama wa Kenya anaitwa Profesa Wangari Maathai, amepanda miti mingi kuliko mtu yoyote barani Afrika. Anaitwa the Mother Tree of Africa, Wangari Maathai. Leo tunamkumbuka na alipewa tuzo ya Nobel. Kwa hivyo wakati unaendelea na safari yako ya uongozi, uwe unatembea unajiuliza, mchango wangu utakuwa ni nini miaka 20 inayokuja? Mchango wangu utakuwa ni nini miaka 30 inayokuja? Je, kuna jambo ninaloweza kulifanya kwa utofauti?
Sasa wewe unafikiria utofauti ulete katika dunia asubuhi unapoamka, unafikiria ule utofauti ulete mchana na usiku, na wakati unakwenda kulala unafikiri, unatumia wanasema the faculty of imagination. Wewe nakwambia muda hautakuishia kabla haujafanya jambo fulani kubwa. Wanasema jambo aula, jambo dungudungu, jambo aali, jambo sheshe, kitu kikubwa cha maana katika jamii. Tunapungukiwa sana nyakati za leo vijana wenye raghba ya dhati ya kutumikia. Sasa uongozi wa siku za kwanza, wale wakina Mwalimu Nyerere pamoja na wenzao wakasema tunataka kiongozi mtumishi, na hili neno likazaliwa, utasikia watu wanasema mtumishi wa umma. Sema kiongozi kwetu lazima awe mtumishi. Ukiwa unafanya kazi katika serikali wanasema huyu ni mtumishi, tena mtumishi wa nini? Wa umma. Kwa hiyo dhana ya uongozi ya siku za kwanza ilikuwa ni kupata watumishi, watu watakaotumikia wengine. Ndio dhana ilipoanzia. Na hii dhana sio dhana mpya. Hata katika masafu ilikuwa inaitwa servant leadership, yaani uongozi wa kiutumishi. Unatumikia wengine, unaweka matakwa ya watu wengine mbele, alafu baadaye ndio matakwa yako yanafuata. Huo ndio utumishi, unatumikia wengine. Ndio dhana hiyo. Ukisikia mtumishi wa umma anatumikia. Na wakati wanaendelea kuielezea hiyo dhana ya mtumishi, mtumishi atakuwa ni mtu wa namna gani? Wakaeleza katika dhana ya siku za kwanza za uongozi. Baadaye wakasema sasa sisi kama ni watumishi basi tusiitane sana waheshimiwa. Ndio maana siku za awali zile wakasema kama huyu ni mtumishi, sasa mtumishi atakuwaje mheshimiwa? Wakaanza kuita kipindi kile ndugu. Ukiwa mtumishi wa umma wanakuita ndugu, wanasema huyu ndugu fulani. Mwalimu Nyerere anasema we ndugu fulani na we ndugu fulani, katika ile dhana ya kutumikia wengine. Sasa hivi mambo ya karne ya 21 yanabadilika, lakini dhana ya uongozi kama utumishi haiwezi kubadilika. Lazima tutafute nafasi za kutumikia wengine. Kwa mfano, ikiwa unatafuta cheo, labda unataka uwe kiongozi wa Senate kama ndugu yetu mwenyekiti hapa, basi ukiwa unatafuta kile cheo, unakitafuta kwa sababu upate jukwaa la kutumikia walio wengi. Ikiwa unatafuta udiwani kwa mfano, na wewe unapenda sana udiwani, basi unatafuta udiwani ili upate abra, wanasema nafasi ya kutumikia watu wengi zaidi. Unaongezewa wigo wa kutumikia watu wengi zaidi, hata kama ni uwaziri, hata kama na sehemu na nafasi zingine zingine, unatafuta kwa ajili ya kutumikia wengine. Kwa hiyo uongozi kama utumishi, hiyo dhana ya kwanza ya uongozi ikae ndani yako. Sasa unajiuliza, hivi mimi kiongozi kweli natumikia wengine au ninatafuta kutumikia matakwa yangu mwenyewe? Very important point. Leadership as a servanthood, uongozi kama utumishi. Hiyo ni ya kwanza. Dhana nyingine ya uongozi, uongozi kama mageuzi. Umewahi kusikia watu wanasema transformational leadership? Transformational leadership, uongozi kama dhana ya mageuzi, mapinduzi. A leader by nature is a revolutionary. Si kama hiyo lugha inaeleweka. Mwana mageuzi ni mtu mzuri. Mwana mageuzi anataka kuondoa unyonge katika uongozi wake, anataka kubadilisha udhaifu, alete nguvu. Hiyo ni dhana ya pili ya uongozi kama mabadiliko chanya. Kiongozi analeta mabadiliko chanya, nasema positive Transformation. Kwa hiyo nitakwambia, show me a transformation in a society and I will show you a leader. If you are a leader, you cannot transform, you are not a leader. Lazima ulete mabadiliko katika sehemu ile ambayo umepewa kutumikia. Sasa wewe umepata ile nafasi, unajiuliza, hivi nawezaje kuleta mabadiliko hapa na mageuzi hapa? Nitoe hali ya unyonge, nilete hali ya ubora katika hii nafasi niliyopewa. Kwa hiyo linakubabaisha wewe, unababaishwa na mageuzi, unababaishwa na transformation. Ukiwa unawaza mawazo hayo, you will never fail to do something new. Hautashindwa kufanya jambo jipya na jambo zuri litakalowasaidia mamia kwa mamia, maelfu kwa maelfu. Hiyo ni dhana ya pili ya uongozi. Ya kwanza nimesema utumishi, ya pili nimesema mageuzi au mabadiliko. Kwa tunawakumbuka sana viongozi ambao ni wana mageuzi, wana mapinduzi, nasema transformational leaders. Na jambo hili ndugu zangu alijaanza leo. Najua ukisoma katika masaafu, katika Biblia kuna pahala pamoja alikuwa akipita Bwana Yesu na wanafunzi wake, watu wanaanza kusemezana, wanasema wale wapindua ulimwengu wamefika na huku nako. Yaani kwamba the world changers have finally arrived in our community, in our vicissitude, in our place, in our villages. They have reached here. Wakina nani hao? Wanasema the world changers, wale wapindua ulimwengu wamefika na huku nako. Ina maana viongozi ni wapindua ulimwengu, wanabadilisha mifumo inakuwa bora zaidi, wanaleta miiko ambayo ile miiko inasaidia uongozi uwe ni wa kitumishi zaidi. Ninyi mtasikia kwamba Mwalimu Nyerere alipoanza kuongoza Tanzania mwaka 1964, maana ilikuwa Tanganyika kaungana na Zanzibar ikawa Tanzania 1964. Sasa wameungana, wametengeneza kitu kipya. Ndio hiyo tunasema sasa mageuzi, transformation. Unatengeneza kitu kutoka katika hakuna. Na muungano huu wa Tanzania ndio muungano pekee ambao umebaki barani Afrika. Kuna miungano mingi sana ambayo iliwahi kutokea katika bara la Afrika na ile yote imekwisha kufa. Kulikuwa kuna muungano wa Senegal na Gambia, ulikuwa unaitwa Senegambia, ule muungano ulikufa ule. Kuna muungano ulikuwa wa Ghana, Mali na nchi kadhaa kadhaa, ulikufa ule muungano. Eritrea huko kuna muungano ulikuwepo, umekufa ule muungano. Nchi kadha wa kadha barani Afrika zilikuwa zina muungano, ile miungano ilishakufa, umebaki muungano wa Tanzania barani Afrika. Sasa muungano ule ulikuwa ni wazo la kimageuzi kwamba we can do better when we are united, tukiwa wengi tunaweza kufanya vizuri zaidi. Na hiyo mwaka 1964 Mwalimu Nyerere akasema hatuwezi kuendelea kuongoza hili taifa jipya la Tanzania bila miiko. Ni kitu kingine tena kimebuniwa. Sasa Mwalimu katika kuwaza na kuwazua, katika kupita katika vijiji vingi, akaja akagundua kitu fulani, ndio baadaye ikazaliwa. Kwanza ilianza kama azimio la Ngimu, baadaye mwaka 1967, miaka mitatu baadaye, Mwalimu Nyerere na jamaa wengine wakakutana Arusha, likapitishwa kitu linaitwa Azimio la Arusha, yani Arusha Declaration. Sasa Azimio la Arusha liliweka kitu kinaitwa miiko, na katika ile miiko ilikuwa inasema kama wewe ni mtumishi wa umma hairuhusiwi kipindi kile ilikuwa kujihusisha na biashara. Mageuzi hayo ndo nasema yanaletwa na uongozi.
Maana kwamba akasema kama ninyi mtakuwa mnafanya biashara kwa kipindi kile na watu wetu wengi bado ni maskini, uwezekano ni mkubwa ninyi mlio viongozi mtakuwa na heri zaidi kuliko hawa wa chini. Hayo ndio tunasema mageuzi. Sasa hivi nyakati zimebadilika, watu wanaweza kufanya biashara, lakini transformation ni sehemu ya pili ya uongozi, mageuzi, ili watu waweze kuendelea mbele. Jambo la tatu katika uongozi, kuna kitu kinaitwa super leadership. Super leadership. Super leadership kama neno lenyewe linavyosema ni uwezo wa kiongozi kutengeneza viongozi wengine. Bill Gates aliwahi kusema neno akasema, as we are going forward to the next century, leaders will be those who empower others. Nichukue kitambaa changu hapa cha jasho. Kwa hiyo Bill Gates akasema, as we are looking forward to the next century, leaders will be those who empower others. Viongozi watakuwa ni wale ambao wananyanyua viongozi wengine. Sasa jaribu kujiuliza wewe kama kiongozi katika nafasi ambayo upo, je, unashiriki katika kuandaa viongozi wengine? Na si tu katika nafasi uliopo, lakini sisi tuna watu ambao wako chini yetu, wadogo zetu shule ya msingi, wadogo zetu sekondari. Je, tunashiriki kikamilifu sisi wenyewe kuandaa viongozi wengine? Ukishaanza kuandaa viongozi wengine, you become a super leader. A super leader is a leader who produces other leaders. Na hiyo ndio inakuja kipengele cha pili tunachokiita unasihi au mentorship. Unalea watu wengine wawe yamkini bora kuliko wewe ambavyo ulivyo. Kwa hiyo kiongozi mzuri ni yule ambaye anasema hata nikiondoka kuna watu ambao watakuja watafanya vizuri yamkini kuliko mimi ambavyo nimefanya. Kwa hiyo katika bara la Afrika tunaweza kusema kama liko ombwe la uongozi katika bara letu au dunia yetu ni kwa sababu we do not have super leaders, leaders who produce other leaders. Kwa tunategemea ninyi mkazibe hilo ombwe. Ukishakuwa sehemu ya juu, uwainue wale walio chini. Kuna bwana mmoja alikuwa anacheza basketball katika nchi ya Kongo, anaitwa Kemotombo wa Mutembe, something like that. Alikuwa ni basketballer, alikuwa anacheza basketball kule Marekani, nadhani katika kile kilabu cha NBA kule, naelewa mambo ya basketball. Aliwahi kutoa msemo ambao sijausahau hadi hii leo, akasema, once you are up you send the elevator down. Maana kwamba ukisha kufika juu kama kiongozi, inachofuata ni kutupa kamba chini, kuwavuta wenzako waje juu. Hiyo ndo kazi ambayo sisi tunafanya. Wengine mnaweza kuniona katika mtandao nazungumza Kiswahili mufti na sio Kiswahili shelabela. Nazungumza mambo ya uongozi kama amenikaribisha mwenyekiti wa Senate hapa. Ndani nina pashawa la moyo, na mshawasha, situlii. Ningeweza kuwa nafanya biashara zingine sasa hivi, lakini naona kuna taarifa ambazo mimi nilipewa na wazee wangu. Sasa nina wajibu wa zile taarifa ambazo ninazo, nilizipewa na nyingine nimesoma, nizitoe kwa kizazi kinachokuja. Kwa hiyo kama nitashiriki katika hiyo kazi kwa miaka mingi, aina hiyo ya uongozi itakuwa ni super leadership, kwa maana kwamba nashiriki katika kuandaa viongozi wengine, na hata siku nikiondoka tayari kuna wapo ambao nilishawapa zile taarifa, kwa sababu pia wanasema uongozi, zana nyingine ya uongozi ni mbio za kupokezana vijiti. Wanasema leadership is a relay race, Yaani ni uongozi, ni mbio za kupokezana vijiti. Mtu mmoja anakimbia, anafika tamati, anamkabidhi mwingine kijiti, anamwambia endelea. Kwa hivyo usisubiri mpaka uwe top manyota. Kuna mtu anasubiri labda mpaka awe waziri, mpaka awe diwani, mpaka awe mbunge ndo aanze kufanya mambo makubwa, ndo aanze kufundisha uongozi, ndo aanze kufanya mambo ya maana. Utachelewa sana. Dhana ya uongozi, you live in the present moment. Kama unataka kuwa mwanadiplomasia, be a diplomat now. Ukitembea hivi, you are a diplomat. Namna ambavyo you shake hands with people, you shake hand with them in a firmly way. Nashikana nao mikono. Unapotembea hivi, hautembei kama amoeba, unatembea unajua unakwenda wapi. Najua amoeba anaenda juu, anaenda mbele au anaenda nyuma, yani zigizaga. Lakini a leader, you know where you're going. Siku moja moja kama hivi mimi unanyonga tai, hata kama hali yako inaweza sio kuwa nzuri katika mfuko, but it is necessary in your subconscious mind. Necessary. Necessary. Kama wengine hawaoni kama wewe ni mtu wa maana, it doesn't matter, lakini wewe si unajiona mtu wa maana, inatosha ile. Tosha. Kama ukisipojiamini mwenyewe, ukajidharau mwenyewe, hamna mtu atakuheshimu. Heshima inaanza kujengwa na wewe mwenyewe, how you conduct yourself. Kuna mtu unaweza kumuona tu hivi, unajua wakati mwingine unaweza kuwa na majamaa zako katika kijiwe, unazungumza nao, lakini unaangalia saa, unaangalia saa, unasema nina nusu saa tu hapa, saa 10:30 natakiwa niwe pahala. Na ukweli wa Mungu, huna sehemu yoyote unayokwenda, lakini unataka kuwa accountable na muda wako kwamba nitakaa nao saa moja nitaondoka. Naambia unaelekea wapi? Nasema kuna pahala nakwenda, kwa hivyo nina nusu saa tu. Nusu saa kweli nafika, unaondoka zako, huna pa kwenda, lakini you just go. It's necessary. Watu wanaanza kuelewa kumbe na wewe una majukumu pahala fulani. In your subconscious mind kitu fulani kinaanza kutokea. Unanua kalamu unaweka hapa, na usifanye hivi kwa maigizo, lakini in your subconscious mind, kama wewe umejiona unaamini kwamba wewe ni kiongozi, why don't you become a leader now? You can become a leader without any title, any position. Unaweza kuwa tu comrade. Kwani kuna watu wa ajabu sana. Ucomrade ni ucomrade tu, haijalishi kama umeandikwa pahala fulani. In your subconscious mind, yani mimi kwa mfano nasimama hapa mbele yenu, katika mazingira mengine mimi nimezungukwa na kundi kubwa sana la mashahidi hapa. Yani najiona kama niko na kina Mwalimu Nyerere, niko na kina Martin Luther King Jr., niko na kina Nelson Mandela, niko na kina Amilcar Cabral, niko na kina Bibi Titi Mohamed, niko na kina Kawawa. Sasa hii ni kama wananong'oneza hivi, kama wananong'oneza. Kwa hiyo siwezi nikafika pahala labda nimejikatia tamaa. No, I am in a company of great men and women every single day. Every single day when I wake up in the morning. Nikifungua kwa mfano vitabu na msoma Mwalimu Nyerere, there's a difference. Kuna hali ya utofauti sana. Kuna wengine wakivichukua vitabu vya watu wakubwa, wanavichukua vile vitabu, wanakula karanga, wanakunywa soda, wanachati, mara wamelala, mara wameamka. Unasoma kitabu cha mtu kama Mwalimu Nyerere, huna habari, unaangalia hivi, unasoma huku na divided attention. Lakini kuna mtu ambaye anasema leo nataka nikae barazani na Mwalimu Nyerere. I want to hear the voice of this man. I want to understand and to tap his spirit. Unachukua kile kitabu chake, labda ni kurasa mbili, unamsoma, unaona kama mwalimu ameketi pale katika kiti na wewe umeketi hapa, And you read through his mind. Nasoma, mimi nisoma vile vitabu vitatu vya Mwalimu Nyerere. Vile vitabu vitatu vinaitwa Freedom and Unity, Freedom and Development, ujamaa na maendeleo. Wanasema uhuru na maendeleo, uhuru na ujamaa, uhuru na kazi. Vitabu vyake vitatu vile vya mwanzo ni about freedom. Mwalimu Nyerere kwa ufupi tunaweza sema yeye alikuwa ni nabii wa uhuru na umoja. Ndio maana hata kwenye National Coat of Arms tunatumia uhuru na umoja, freedom and unity. Mwalimu anaelezea dhana ya uhuru ni nini katika kile vitabu vyake vya mwanzo. Naelezea maendeleo ni nini, anaelezea. You know, when you open up a book of a superior mind and then you start to read their writings and you listen to their speeches, while you are very keenly, uko kwa makini kabisa, inatokea kwamba unaanza kushiriki ufahamu wao. Your small mind begin to have intercourse with the superior mind. You never remain the same. Kwa kuna mtu mmoja ambaye hajaelewa dhana ya uongozi, analalamika pahala fulani, anasema viongozi wenyewe ukiwafuata siku hizi unamuomba tu hata upige naye picha, anajifanya yuko bize, mara amekupa namba yake ya simu, unampigia siku ya kwanza apokei, unampigia siku ya pili apokei, unamwambia kiongozi, unamwambia nikutafute kiongozi, na unamtafuta akutafuti tena. Someone is disappointed, anasema kama kiongozi ameniacha, nani tena atanisaidia? Let me tell you the secret, my dear brothers and sisters. You know, kama kuna kitu nimegundua ni kwamba wako viongozi wengi ambao wanaendelea kutoa pasina kikomo. Kila mara utakapowafuata, they are ready to offer themselves to you. Watu kama wakina Mwalimu Nyerere, ukienda ukisoma vitabu vyao, they will offer their advice to you free of charge. Watu kama wakina Martin Luther King Jr., you listen to their speeches and you read their books, they will speak to you. I can tell you information right now is readily available. Taarifa za uongozi ziko katika mitandao, katika vitabu. Mtu akijitenga nawe, vitabu haviwezi kujitenga nawe. Watu wakisipokutafuta ni ishara nzuri hiyo. Ukiona unapigia watu simu hawapokei, unawatafuta hawakutafuti, ni ishara nzuri hiyo kwamba your influence is low, your influence is down. Hilo ni swala la kiuongozi. Katika asili ya binadamu, binadamu anapenda kushirikiana na mtu ambaye ni bora. Kwa hivyo usilalamike hata siku moja wenzako wamekutafuta, wewe umetafuta wenzako haujawapata. Watu hawakupigii simu, hawakutumii meseji, hawakupi vitengo, usilalamike. Hiyo ni ishara kwamba wewe huna hamasa. Hiyo ni ishara kwamba bado una safari ndefu katika uongozi. Lakini nakwambia siku moja umejiimarisha as a leader. You know things. You have information knowledge. Alafu una maadili, alafu ni mtu ambaye una msimamo wako fulani mzuri. Nakwambia hata ungeenda kijijini, watu watakupigia simu, watakwambia mwa fulani, mbona siku hizi hatukuoni? Watakupigia simu, watakwambia mwa fulani, mbona siku hizi hatukuoni? Kuna kitu tulikuwa tunataka ufanye, utufanyie, utusaidie. Watakupa majukumu ya kufanya. Ndio tunasema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Wewe jukumu lako kama kiongozi, jiongezee uwezo, jiongezee ubora day and night. This is your project. This should be your project. Unajieleza, unajua katika moja ya zile kanuni, nadhani ilikuwa ni miongozo ya tano kipindi kile, naweza nisipatie vizuri kusema, lakini kuna sehemu itasema nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu. I'm going to educate myself. I will never get tired to wake up at night And to read and to exercise day in and day out. I will never stop spending time with young people. I want to spend time with them, with my colleagues. Nataka nitumie muda na watu ambao bado wana muda mrefu chini ya jua, and I spend time with them. Let me tell you one thing. Bado nazungumzia super leadership. Bado nazungumzia super leaders, viongozi wenye uwezo wa kuzalisha viongozi wengine. Mimi nitakupa siri moja ambayo imenisaidia. Wakati nimemaliza kidato cha tano na ni kidato cha sita, nilikuwa katika moja ya mambo yangu mengine, nilikuwa najitolea muda kama saa moja, nitaenda kwa shule yoyote iliyo jirani yangu. Sitoweza kutumia usafiri, naenda shule yoyote ya jirani. Basi nitasema mimi nimemaliza kidato cha sita, nilikuwa nadhani kama naweza nikazungumza na wanafunzi wenu walau niwasemeshe mawili matatu yaliyonisaidia. Na mimi nilikuwa nimesoma mathematics, nimefanya EGM kidato cha tano na sita economics, so nafahamu mathematics vizuri sana. Na pia nimesoma mathematics, naweza nikawafundisha wanafunzi wenu mathematics pia. Kwa hiyo nitatumia kipindi kile nitawafundisha mathematics, lakini at the same time nitawafundisha mambo ya leadership. Na nikaja nikagundua kwamba kila mara nilikuwa nikienda katika shule nikazungumza na makundi makubwa sana ya wanafunzi. Kwa mfano kama kule Ilboru ni special school, nilikuwa nakuta hall kama hii, wanafunzi 600, wanafunzi 700 wamekuja kusikiliza. Sasa kila mara nilikuwa nikizungumza, nikija nikiwa natoka ndo naondoka, nakuja kujikuta kumbe mimi ndo nimehamasika zaidi kuliko hata yamkini wale ambao nilikuwa nazungumza nao. Yaani ule ujumbe ambao nilikuwa nawaambia, naondoka, ni kuna roho fulani ambayo nimeipata, ambayo unaona walau nimechangia kitu fulani katika ulimwengu. Hawajanilipa fedha, lakini nahisi for the first time kwamba nimeweza kuchangia jambo, na ule mchango mdogo ambao nimeutoa unanifariji. Naendelea mbele huko naendelea mbele. Kwa hiyo nikaja nikagundua sio kwamba wakati wote tunapotoa ni kweli tunatoa, lakini mara nyingi tunapotoa tunapokea. Mara nyingi tunadhani tunaenda kufundisha wengine, lakini kwa ukweli ni kwamba wao ndo wanatufundisha. Yaani mimi nikiondoka hapa nimezungumza na ninyi, ukweli ni kwamba mimi nitakuwa bora kuliko ambavyo nilivyokuja. Kuna kitu nitakuwa nimekipata katika maisha yangu. I have become better. Yaani leo nimeongeza siku ya kwamba nilitoa mchango fulani katika maisha, bila kujali kwamba nililipwa au sijalipwa. Hiyo ndo tunasema super leadership. You give your life into service. You serve other people. In the process of serving other people, there's a way, kuna namna dunia yenyewe itakutumikia katika namna fulani fulani. Kuna mtu anataka akimsaidia huyu ndugu, kesho huyu ndugu amsaidie. Haiwi hivyo wakati wote. Katika maisha ni kitu cha ajabu. Wewe ukiwa una shida zako, ukishughulika sana na shida zako, unaweza usizimalize, nakwambia ukweli kabisa. Yaani wewe maisha yako yote unashughulika tu na shida zako, uangalie shida za watu wengine, unaweza usimalize shida zako. Ndio maisha yako ya ajabu. Wewe una shida lakini unamwangalia huyu, sema naweza nikamsaidia huyu, pamoja na kwamba wewe una shida. Alafu unaona kwamba katika mazingira usiyojua mtu fulani anakuja na kutatulia shida yako. Yaani wewe by helping this brother, kwa kumsaidia huyu ndugu, kuna namna dunia imeunganishika. Utashangaa utapata msaada pahala pengine ambapo ulikuwa haukupatarajia. Super leadership. You just give yourself into service. Mtu mmoja aliwahi kusema, nadhani ni Mahatma Gandhi, akasema kazi kubwa katika maisha ni kutafuta kazi ya kufanya, na ukisha kuipata ile kazi, jitoe wote katika ile kazi. The greatest thing in life is to find a work to do. And once you have found that work, give yourself wholeheartedly to that work. Na maandiko pia yanasema, whatever your hands finds to do, do it with all of your mighty, because to the grave where you're going, there is no working, there is no planning.
Huyo ni Mfalme Suleiman. Mfalme Suleimani aliwahi kusema, chochote mikono yako inachopata kukifanya, kifanye kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote. Alafu anaendelea mbele, anasema kauli ngumu zaidi, anasema kwa sababu huko kaburini unakokwenda hakuna kupanga wala hakuna kufanya kazi. Give yourself into service. Alafu nikwambie kitu kingine katika safari ya uongozi. Wakati mwingine ni afadhali sana uheshimiwe kuliko kupendwa. Mara nyingi ukiheshimiwa utapewa majukumu, lakini unaweza kupendwa na usipewe majukumu. Mimi nimewahi kusikia mama kabisa anasema, mi mwanangu nampenda lakini siwezi kumwachia ile duka. Sijui kama na nyinyi mmewahi kusikia kauli kama hizo. Mwanangu nampenda kweli, nimemzaa mwenyewe, lakini siwezi kumwachia hii kampuni. Anampenda kweli, lakini heshima ya kumwachia kampuni haoni kama anaweza kufanya hiyo shughuli. Kukupenda na kupenda kweli, lakini heshima ni kitu ambacho mjitafutie sana katika safari yenu ya uongozi. Nimesikia pia watu ambao wanasema huyu jamaa simpendi sana, simpendi kweli, lakini mkimpa hiyo kazi atafanya. Si kama mmewahi kusikia kauli kama hizo. Yaani kwa kweli mimi kibinadamu tu, mimi simpendi. Na kwa kweli ukiniuliza kwa nini simpendi, siwezi kukwambia mimi simpendi. Uje kuona mtu anasema, yaani yule mimi nikimuona tu simpendi. Amekufanyia nini? Sijui, lakini mimi damu yangu na yake basi tu haviendani. Lakini anasema yule mkimpa kazi ni mashine, anapiga kazi yule. Kwa watu hawakupendi lakini wanakuheshimu, wanakupa kazi. Unaona, yani hata kama yani wewe upendwi kweli, lakini you can deliver. Unaheshimika kwa kazi. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya uchaguzi ya kupata yote mawili, kupendwa na kuheshimiwa, kama unaweza kupata yote mawili vizuri. Lakini kama ulikuwa uchague moja, akia nani chagua kuheshimiwa. Watu wakikuheshimu wanakupa majukumu. Ukiheshimiwa, ukiondoka pahala, lazima watu wataona pengo lako. Sema fulani bwana alikuwa anaweza kuifanya ile kazi. Nyinyi hamjawahi kuona watu wanafukuzwa kazi lakini wanarudishwa? Yaani mtu kafukuzwa kweli, kafukuzwa na akaondoka, lakini kwa sababu alikuwa anaweza kazi, wanasema I say hapa tumrudishe tu yule jamaa. Yule jamaa bwana, kumbe alikuwa hapo anafanya kazi, tumrudishe yule jamaa. Hiyo ndo tunasema leadership. Can people feel you when you are not there? Watu wanaweza wewe mwenyewe unajijua mwenyewe, mimi sitaki kusema zaidi, lakini angalau wewe unajijua mwenyewe. Hivi kweli wewe ukiondoka pahala watakukumbuka? Sema kweli, mpenzi wa Mungu, wewe kwa ujanja ujanja huo, usanii usanii, kweli ukiondoka pahala watasema kweli tumeondokewa? Sasa haya ni maswali ya kiuongozi. Mimi nimeona watu ndugu zanguni, na nasema hivi kwa masikitiko makubwa sana. Sasa tunazungumzia leadership, tunazungumzia uongozi na maadili. Unafikisha mzee, unajikuta katika miaka yako ya 40. Miaka ya 40 ndio wanaanza kuita middle age crisis. Ni pahala ambapo ni umri ambao unaanza kuwa mgumu sana. Kama ulikuwa mjanja mjanja, ujanja ndio unafika kikomo pale. Umeishi kwa ujanja ujanja miaka 20, 30, umeshakabidhiwa kitengo. Sasa umekabidhiwa kitengo, kumbe umepata kitengo kwa ujanja. Sasa mambo hayaendi. Watu washajua kampuni ile haiendi, taasisi haiendi, mtaa hauendi, wilaya haiendi, ushakuwa mjanja mjanja. Wanaanza kukuona mzigo, wanaogopa kukuambia, kama taasisi inaogopa kukuambia. Wanasema tutamwambiaje mzee mwenzetu huyu? Na hana sehemu nyingine ambapo alipata ujuzi, miaka yake yote karibu 20 amekwepo hapa, tunafanyaje? Wanakuita mfanyakazi mwandamizi. Wewe ni mzee pale kazini, lakini huwezi kutoa matokeo. Hiyo middle age crisis wazee ni mbaya sana hiyo. Unaenda kwa bosi, unalalamika, bosi niongeze basi chochote.
Bosi anaogopa kuambia tu, anasema kwa kipi? Tena tulikuwa tunafikiri kabisa tukuondoshe. Mbona uniongeze mshahara? Mimi niko hapa muda mrefu, kwa kipi? Huna uwezo wa kusema kwamba niongezeeni zaidi. Huna huo uwezo. Sana sana wamekuonea huruma, wanakuacha tu. Middle age crisis. Ulifanya mzaha au kujiongeza. Kwa hiyo ukisema unaondoka, hamna hata mtu anasikitika. Wanasubiri tu uandike unachoandika. Wewe unadhani unahitajika. Unasema nitaondoka hii taasisi, nitaondoka. Unadhani wanakuhitaji kweli, unabipu. Hamna hata mtu anakusemesha. Unaondoka. Unakuja kugundua ulifanya one of the biggest mistake ever. Lakini nimeona watu katika umri wao wa miaka 40, 35 wanafika pahala, anakusanya virago vyake, anakusanya yale makabrasha, anakusanya, alafu anasema bosi, thank you very much. I have been working with you for 10 years. Na nafikiri huu ni wakati mwafaka kwangu. Nadhani sasa naondoka, naenda kuangalia mambo ya nyumbani kwangu. Nimeweza kufanya niliyoweza kufanya, asanteni sana, nimeshirikiana nanyi. Juma, asante sana Juma, tumefanya kazi wote. Monica, asante sana, tumefanya kazi wote. Nadhani sasa ni wakati wangu wa kwenda. Unaona watu wote wana simanzi hivi. Juma anaondoka. Aha, nimekumbushwa hapa muda. Kwa hivyo I have kama 15 minutes. Kwa hiyo unaambiwa, Juma unaondoka. Unaondoka. Au usiondoke bwana. Unataka ngapi tukuongeze? Unataka ngapi tukuongeze? Unasema kama ulikuwa wanakupa milioni 3, nakupa 5 baba. Nakupa 5. Nasema 5 kwa kweli sio fedha. Sio fedha. Kuna kitu naenda kukifanya, si fedha. Nasema tafadhali basi tupe mwaka mmoja. Tupe mwaka mmoja kwa sababu hii kampuni ukiacha nani atafanya ile kazi? Wewe ndio ulikuwa unafanya hii shughuli. Basi unawaambia basi ndugu zanguni, bosi amezungumza nami kwa maneno mazito sana, na mimi nisingekuwa sababu ya mambo kuharibika, lakini naomba niwape mwaka mmoja ili katika kuondoka kwangu nitakuwa namwandaa mtu ili nikiondoka kazi iendelee. Asante sana bwana. Basi tulikuwa tunakupa milioni 3, sasa tunakupa 5. Tunaomba bwana huu mwaka mmoja bwana, sisi usiondoke sasa hivi, tumtafute kwanza replacement tafadhali. Na marupurupu yako yanakupa, wanakupa hichi, wanakupa kile. That is a beautiful time in somebody's life. When you are needed somewhere, you feel it in your gut. It's a wonderful feeling of all the feelings in the world. When you feel like you are needed somewhere, unahitajika pahala. Katika kipindi kama hiko ugombani na watu, na kueleza tena. Huna wa kugombana nao kwa sababu wewe umekwenda viwango vya juu sana, ambapo kule wafiki kunguru wala mwewe, kule ni tai wanabaki kule tai. So you are all alone at the top, you are enjoying the summit. Hiyo ndio tunasema leadership. Leadership unajiandaa katika viwango vya hali ya juu sana mpaka inafika pahala you are on, huoni tena ndege wengine, unaowaona ni tai wenzako. Huwezi kuona bata, huwezi kuona mwewe, huwezi kuona njiwa. Wao level zao ni za chini, huku ni level za masafa ya juu. Utaona tai wenzako tu, tai wenzako tu, na mnajuana. Sasa tunasema katika safari ya uongozi, wewe unataka siasa, wewe unataka utumishi wa umma, unataka kutumikia watu. Kweli wewe ni mtu ambaye ukiondoka leo hii tunasema tumeondokewa. Jaribu kujiassess. Kambi hili ni kambi la kujiassess. Usiishi kwa ujanja ujanja. Ujanja ujanja unafika kikomo. Utafika pahala watu wanaona mzigo tu. Sasa hivi ndio kipindi cha kujikusanyia nguvu. Unasoma, unafanya tafiti, unajaribu kutumikia hata pasipo kulipwa, unajitolea nguvu zako, mchango wako, watu waone kitu unaweza kufanya. Wewe hujawahi hata kujitolea, watu hawajawahi kujua ujuzi wako, ubora wako. Unadhani kweli wewe ukiondoka siku wanaweza sema tumeondokewa? Hii yote nazungumza uongozi. Kiongozi akiondoka watu wanajua tu.
Na kiongozi akiingia pahala watu wanajua tu, kama vile ambavyo katika mchezo wa mpira ukikaa kule jukwaani, you can easily spot a good player, hata kama wewe sio mcheza mpira, you can tell. Unaweza kujua tu, yule ni Lionel Messi. You can easily identify a good footballer on the pitch. Hivyo hivyo unaweza kuangalia tu pahala, yaani ukifika pahala haihitaji nguvu kubwa tu kuangalia who is the leader here. You can know this is a player. This is the brain behind the scene. This is the engine of this institution. This is the institutional memory. Muondoe hii, umeondoa taasisi. Huyu ndo anajua kila kitu, anajua button zote. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka upate deal, upate tenda, upate collaboration, unajua who is the leader. Wakati mwingine viongozi hawapigi kelele sana, utawaona tu on the corridor wanatembea tu kama kwamba hawana habari, wanatembea tu hivi na mafaili yao, wanasema unataka nani job fulani, muone fulani. Quiet, they are quiet. Even when they are quiet, they speak. Ukimya wao unazungumza. Hao ndio viongozi. Tena na hao watu wanasema nisikilizeni nyinyi, nisikilizeni. Gonga meza hivi, unapiga vitu, sikilizeni nyinyi, nyinyi. Sikilizeni. When leaders speak, people listen. Viongozi hawahitaji kuambia nyamazeni, nisikilizeni ninyi. Utaona tu anasimama tu quietly. When a leader stands, people listen. Haambii watu nyamazeni. Hana hata haja ya kutumia sauti pana sana, yeye kama moto na radi. Watu wanazungumza na radi, lakini bado watu hawaelewi wamesema nini. Kiongozi, they will speak quietly but surely. They speak with a small tone sometimes, lakini karakta yao na aina ya uongozi wao unazungumza na kwambia, mchango wao ni mkubwa. Hii ndio tunazungumza uongozi na maadili. Kwa hiyo hujachelewa sasa hivi. Katika dakika hizi chache, ndugu zanguni, nimekuja kuwaambia kwamba hamjachelewa. Nafasi bado mnayo kubwa. Chama chetu cha Mapinduzi kinahitaji watu ambao ni wana mageuzi, watu ambao ni wabadilishi, ambao wakiondoka watakumbukwa miaka 100 ijayo, miaka 200 ijayo, miaka 300 ijayo. Bado kuna nafasi, kuna ombwe la vijana wenye fikra tunduizi, vijana wenye fikra mkururo zenye jazanda za ukuu, vijana wenye fikra kuntu zisizo na kasoro. Wanahitajika hao vijana wenye raghba ya dhati ya kutumikia, wanahitajika hao, na wanakuwa adimu kama lulu, wanakuwa adimu kama almas. Lakini wale watakapojitokeza, watu watagundua viongozi wamefika. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.